Jiandikishe, hiyo ni haki yako.
Habari zenu jamani, kwa kifupi kabisa kabisa kabisa, hamjambo eh? Marhaba. Jamani, msishangae, hii ndio Mpanda Girls. Basi moja kwa moja nipende kuwakaribisha wageni wetu Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Karibuni sana Shule ya Wasichana Mpanda. Tuko tayari kuwasikiliza, mjisikie mko Mpanda Girls.
Makofi mengi kwa mama, makofi mengi. Asante sana mama. Basi tuanze kuzungumza yetu. Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwanza nijitambulishe, naitwa Daniel Kasokola. Ni kaimu mkurugenzi msaidizi wa idara ya habari na elimu ya mpiga kura toka Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania. Tuko kwenye maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Maandalizi hayo yanakwenda sambamba na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa sababu ili uweze kupiga kura lazima uwe na kadi ya kupigia kura. Lengo la kufika hapa ni kuwaeleza ninyi ambao ni wadau wakubwa wa masuala ya uchaguzi, kwanza kwa ujana wenu kwamba mna nguvu ya kupeleka elimu na ujumbe kwa watu, lakini pia wasomi wanapeleka ujumbe uliokamilika. Sawa eh? Na nimeambiwa nyinyi mnajua mengi kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo nikasema pale nisijifanye kama mimi ndio mwalimu, kumbe naenda kufundishwa. Lakini naomba mtu mmoja aniambie ni nini sifa za mtu kuandikishwa kuwa mpiga kura.
Kwa majina naitwa Rahmat Bushiri Msambwa, nasoma form 6 CBG. Sifa ya mtu kwanza ili apige kura kwa sheria za Tanzania, kwanza awe na umri kuanzia miaka 18 kwenda mbele. Pili, awe raia halali wa Tanzania na awe na akili timamu.
Kwa mkoa huu wa Katavi, uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unaanza tarehe 14 hadi tarehe 20 ya mwezi huu. Zoezi litafanyika kwa muda wa siku 7. Vituo vitafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Vituo viko wapi? Vituo vinapatikana katika majengo ya umma na maeneo ya wazi. Sawa wapendwa? Kituo cha kuandikisha wapiga kura kitakuwa kila sehemu ambapo kuna wananchi. Maeneo ya umma, majengo ya umma ni pamoja na shule za sekondari na shule za msingi, ofisi za watendaji na ofisi za viongozi wa mitaa. Lakini pia katika maeneo ya wazi utaona kuna tenti pale au hema limeandikwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kituo cha kuandikisha wapiga kura. Naomba mtu mmoja nitajie nani hana sifa za kuandikishwa kuwa mpiga kura ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nani hana sifa?
Neno. Kwa majina naitwa Hindu Mpulaki, nasoma form 6 PCB. Mtu asiyeruhusiwa kupiga kura, kwanza awe hajafikisha vitu vifuatavyo: awe sio raia wa Tanzania; pili, awe amehukumiwa kifungo cha kifo; tatu, awe amefungwa gerezani zaidi ya miaka 6, miezi 6. Mfupa au na ulimi jamani. Pia asiwe raia wa Tanzania, mtii wa nchi nyingine. Sita, awe hajafikisha umri wa miaka 18 na hata siku ya kupiga kura ikifika hatotimiza hiyo miaka 18. Linaanza tarehe 14 mpaka tarehe 20 kuanzia saa 12 kamili asubuhi. Saa
Taratibu.
2 kamili asubuhi mpaka saa 12 kamili jioni.
Alafu vituo vitakuwa wapi?
Vituo vitakuwa katika majengo yote ya umma na sehemu zote za wazi.
Nani ana sifa ya kuandikishwa kwa mpiga kura?
Awe Mtanzania, awe na umri kuanzia miaka 18, awe Raia mwenye akili timamu na awe asiwe amehukumiwa. Hapana.
Makofi mengi kwao.
Nilikuwa nawatega ili niwaone mnakumbuka huo.
Bila shaka atakuwa mwalimu huyu. Mjanja hivi. Tunapokuwa tunakwenda kwa wenzetu hasa katika maeneo ambayo yana kambi za wakimbizi, wao sifa zao ni tofauti na sisi. Sawa? Wale ambao tunahisi hapa kuna kambi ya wakimbizi, ili aandikishwe lazima awe na vitu hivi. Kwanza, kitambulisho cha uraia wa kwetu, anasema yeye ni raia wa Tanzania. Sawa? Awe na kitambulisho cha uraia cha Tanzania sababu ameandikishwa kwa raia wa pili. Kama ameandikishwa hana hiyo kitambulisho cha uraia, awe na ile certificate inaonyesha kwamba huyu ameandikishwa kuwa raia wa. Tumeelewana hapo? Kwanza ni yule ameandikishwa kuwa raia wa Tanzania na akapewa kitambulisho cha uraia, si ndio? Ambaye hana kitambulisho cha uraia atupe ile certificate yake kwamba ni kweli ali kuwa raia wapi. Imekaa hivyo, sawa? Tunapoendelea na hili zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, sio kwamba vyombo vingine vya ulinzi na usalama vimelala. Sawa mama? Vyombo vya ulinzi na usalama na raia wa kwanza ambaye ana jukumu la kuilinda nchi yake ni wewe Mtanzania, si ndio? Kwa hiyo yeyote yule ambaye atajaribu kutumia njia yoyote ile ya uongo kuingia kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, hatachukua raundi. Ile kujaribu tu, sawa, atachukuliwa hatua. Uhamiaji wapo, vizazi na vifo wapo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi wapo, na wengine mtaja wenyewe sitaki kuwataja sababu nawaogopa. Sawa, ndio? Kwa hiyo usiwe na hofu. Basi tukawe walimu wazuri sana, sababu kwa jamii inajichanganya kwamba wanadhani kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi inasimamia nini? Uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndio maana kadi ya kupigia kura huwezi ukaitumia kwenye uchaguzi wa serikali za. Kwa hiyo tuzingatie, kadi yako ni kura yako ya rais, wa bunge na madiwani.
Yes.
Kadi yako, kura yako, kadi yako, kura yako, kadi yako mwana mama, kura yako. Ndiyo tumeanza, tume wamekuja ili kutupa madini sisi, ili tupate elimu ya kujionyesha. Kamwambie na baba, hata na baba, kura yako, kadi yako, kadi yako, kadi yako mwanadada.
Kwa majina naitwa Irene Priscus Makata, natokea kidato cha 6 PCB. Kusema kweli tunashukuru sana kwa Tume ya Uchaguzi kututembelea shuleni kwetu, kwa maana tumejua mambo mengi kwa kutuletea mambo kama haya, kwa maana anajua umuhimu wetu sisi kama vijana tunaotarajiwa, kwa sababu mwakani tunatakiwa tupige kura. Na pia tunaomba Tume ya Uchaguzi isiishie kwenye taasisi kama hizi hapa ambazo watu wengi tunakuwa tunajielewa, ifike pia sehemu ambazo kule watu ambao hawana elimu kule vijijini, ili Kila mwananchi apate haki ya kupiga kura, na tunasema asante sana, karibuni sana Mpanda.